Hapo bombani yuko wapi?
Mimi sijui.
Ina maana tangu unakuja umekaa hapo, kuku pale hujamuona wewe?
Sijamuona.
Karibu Mama Yusra.
Ah, shakaribia baba.
Habari za nyumbani huko?
Salama.
Sawa kabisa.
Baba.
Naam.
Mume wangu amerudi. Nadhani tufanye vile tulivyokubaliana.
Hamna wasiwasi. Naanza wa kwangu, unakuja wa kwako. Sawa Mama Yusra?
Sawa. Tusipoteze muda. Natakiwa tulifanye kwa wakati.
Sawa. Basi nisubiri sasa hivi. Haya, hii hapa hii. Kamwekee kwenye chai. Lolote itakayotokea nijulishe.
Sawa baba.
Haya, asante.
Haya.
Karibu.
Haya.
Bro, poa vipi?
Sawa, kwema.
Ah, naona upo kwenye mifugo bwana. Umeboresha. Bwana huu unabidi uniuzie.
Ah, kozi huyo.
Uniuzie bwana mimi nikafuge.
Hiyo ndo mbegu bro.
Ah, we Mkamba acha habari zako bwana.
Dume hilo.
Au sio?
Nalikubali sana yani katika bata wote.
Ndio.
Huyo bata bwana mheshimiwa afu nampenda sana.
Sawa sawa. Bwana mimi
Kwema?
kwema hivyo hivyo, labda naomba kidogo tukapumzike pale. Na mengi kidogo kuongea na wewe bro wangu.
Mengi.
Na mengi sana bro.
Sawa.
Sawa, haina shida.
Niambie ndugu.
Bro, acha tu. Na siku ya tatu sijamuona Gaddafi.
Hujamuona kwamba hajarudi nyumbani au hujamuona vipi?
Ndio hajarudi nyumbani. Na nimejaribu kila njia na kila jitihada kumtafuta. Sijamuona.
Na hujasikia tetesi zozote labda mtaani huko kuhusu yeye?
Sijapata tetesi yoyote. Na ndio maana mpaka nimekuja kwako ili uje kunisaidia. Nimejaribu kuzunguka kila sehemu, kila pango, lakini nimeshindwa kabisa.
Basi sawa. Itabidi kuna sehemu tuende.
Okay. Kwa hiyo ina maana hiyo sehemu tukienda inaweza kuwa ni msaada zaidi.
Tunaweza tukapata majibu.
Basi sawa. Ngoja basi mimi nirudi nyumbani sababu yani hata akili yangu haijakaa sawa kiukweli.
Wewe nenda. Nitakuja.
Haya basi, kaendelee na kazi yako. Sawa. Haya.
Yusra, mwambie mwanao Yusra nirudishie kijakazi wangu. Tofauti na hapo tutaonana wabaya.
Mzee Ngosha, hebu njoo kae tuzungumze. Unakuja kwa jaziba hicho manake nini? Tuzungumze.
Sina shida kupumzika mimi.
Sawa, tazungumza naye. Yusra,
Abe mama.
nimekuita hapa nikwambie, babu yako amefika hapa anawaka kama kifaru. Anadai umemchukulia kijakazi wake. Ni kweli?
Sijamchukua kijakazi wake. Kwanza sikijui.
Kwa hiyo babu yako anaongopa
Ndiye anaongopa.
wewe. Babu yako si unamjua vizuri jinsi roho yake ilivyokuwepo nayo nzuri eh?
Ndiyo.
Unamjua vizuri eh?
Ndiyo.
Sasa kama umechukua kijakazi wake, mrudishe mapema tu. Usitafute matatizo. Sijui tunaelewana?
Sijamchukua.
Likikukuta jambo utajua jinsi ya kulimaliza. Usinishirikishe kwa chochote kile.
Mnangwa.
Mnangwa ji.
Oya.
Yo.
Ah, mwanetu. Vipi? Niambie.
Safi kwema.
Gudi kabisa.
Yes.
Baridi?
Kama kawa.
Au sio?
Yes kabisa.
Da, bwana si tupo bwana.
Sasa sikia. Nimekufuata tuondoke.
Ah, ile sehemu ile. Baridi mwanangu, nifunge milango chapu tu mwanangu. Oya, si unajua milango yetu mwanangu.
Ah, najua.
Unajua milango yetu hii mwanetu. Oya mwanangu, si unajua milango yetu babu. Si unajua mwanetu. Fresh mwanetu.
Njoeni hapa. Nimwambia njoeni. Wewe na sura yako mbaya. Nenda kwenu. Si nikwambia nenda kwenu?